Unavyojua ahadi zake ni kweli. Ahadi zako Mungu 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 ni kweli. Umesema unaleta neema ya wokovu, tumeiona. Umesema unatulinda, tunaona unavyotulinda dhidi ya maadui katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Umesema wewe ni mponyaji, tumeona ukiwaponya watu. Umesema unaweza kuwainua wanyonge na kuwaketisha na wakuu, tumeona ukitenda. Ahadi zako Mungu ni kweli. Umesema utabariki kazi ya mikono yetu, tumeona Mungu ukifanya. Mungu, ahadi zako ni kweli. Ahadi zako ni kweli. Ahadi zako ni kweli. Ahadi zako ni kweli. Nyingine zilitimia, nyingine zinatimia katika ibada hii, nyingine zinatimia wakati ujao. Ahadi zako ni kweli. Ahadi zako ni kweli. Ahadi zako ni kweli. Asante kwa ahadi zako juu ya watoto wako. Asante kwa ahadi zako katika kanisa lako. Umesema tunapokusanyika wawili watatu kwa jina lako, upo katikati yetu. Kumbe Mungu upo katikati yetu mahali hapa. Ahadi zako Mungu ni kweli. Umeahidi ya kwamba hautatuacha. Umeahidi utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Ahadi zako Mungu ni kweli. Ndani yako tunaenda, ndani yako tunaishi, tunakuwa na uhai wetu. Mungu, ahadi zako ni kweli. Umesema unalituma neno lako na kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Umekuwa ukilituma neno kila wakati, e Mungu. Umesema tutasikia sauti nyuma yetu ikituambia njia ni hii tuifuate, tuifuate Bwana, tugeukapo kwenda upande wa kulia au kushoto. Mungu, tunaona ukisema na sisi kila siku iitwapo leo. Umesema unasikia kuomba kwetu, unayaona mateso ya watoto wako, unajua kuugua kwao na maumivu yao. E Mungu, mtoto wako huyu ulimsikia siku ile alipokuita, ulionekana e Mungu taabuni, ulijidhihirisha. Jina lako Yesu likatukuzwe sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Mungu, useme nasi neno lako. Amen. Hali ukiwa umesimama, wewe mwenye nguvu ya kusimama, Luka mlango wa 14 mstari wa 7 mpaka mstari wa 11. Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka mtakatifu mlango ule wa 14 mstari wa 7 hata mstari ule wa 11. Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka mtakatifu mlango ule wa 14 mstari wa 7 mpaka 11. Neno la Mungu linasomeka hivi: Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustawi kuliko wewe, akaja yule aliyealikwa wewe, aliyewaalika wewe na yeye, na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliwe atakwezwa. Amen. Watu wa Mungu, naomba tuketi. Bwana asifiwe. Wapendwa, kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, nilishatuma somo hili sehemu kubwa ambayo hapa sitaisema kabisa. Wakati na tafakari nilikuwa nikipitia masomo mbalimbali, somo lenye kichwa kinachosema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na hili somo ni pana sana, kama tungekuwa tunafundisha zile semina au tukihubiri kwenye vyombo vya kama media kama vile Morning Glory tunavyosimama, basi tungeweza kukaa nalo karibu wiki nzima. Kwa hiyo kama unatumia WhatsApp, lile somo share na mwingine aliyelipata, na kama hujapata unaweza ukaniambia nikashare na wewe somo lile. Na kama hutumii WhatsApp, basi ninaweza nikaprint kile kipengele cha kwanza ukapata muda kukisoma. Na sasa hiki ni kipengele kipya kabisa. Nianze na lile neno Kunyenyekea, kunyenyekea, kunyenyekea ni ile hali ya kutotaka makuu, ni hali ya kujishusha, ni kutokutaka masifa. Kunyenyekea. Najua kuna tafsiri nyingi, lakini kamata hii pia. Kunyenyekea ni ile hali ya kutotaka makuu, ni hali ya kujishusha, ni hali ya kutotaka masifa. Kwa hiyo unyenyekevu, ukisikia mtu ni mnyenyekevu, maana yake mnyenyekevu huwa haimsumbui ukiheshimiwa wewe kwa kitu alichokifanya yeye. Mnyenyekevu huyu ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu hakimsumbui kitu amefanya yeye, alafu ukaheshimika wewe. Mnyenyekevu hakimsumbui wala hatataka kujulisha kwamba yeye ndiye amefanya. Amefanya yeye, unaheshimika wewe. Hicho kitu mnyenyekevu hakimsumbui. Hata kama kazi amefanya yeye, alafu cheo ukapandishwa wewe, mnyenyekevu hata hilo halimsumbui. Yaani kazi ameifanya mnyenyekevu pale ofisini, alafu cheo ukapandishwa wewe, mnyenyekevu hicho kitu kwake huwa hakimsumbui. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama unakaa kati ya wajeuri na viburi, inawezekana unafanya kazi ofisini au katika familia yako, mahali popote uko na watu majeuri, watu viburi, wewe usiache kunyenyekea kwa Bwana. Nyenyekea kwa Bwana Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kumbuka anazungumza, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Jinyenyekeshe kwa Bwana. Jinyenyekeshe kwa Bwana. Maana watu jeuri na wenye viburi siku zote hutaka kuonekana wao, hutaka cheo wapande wao, hata kama hakuna alichofanya, hakuna afanyalo. Watu wenye viburi, hata kama hajafanya yeye. Shetani aliinua kiburi akamwambia Yesu, hivi vitu nampa yoyote nimtakaye, yoyote nimtakaye, yoyote nimtakaye. Ukiangalia shetani hajaumba chochote. Yesu wala hakujibizana naye. Yesu alikuwepo kwenye uumbaji. Biblia inasema maana pasipo hakuna chochote kilichofanyika. Wala Yesu hakumwambia shetani, sikiliza wewe, mimi ndio niliyeumba hivi. Alitulia katika hali ya unyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kiburi ni roho ya kishetani. Wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, ikatae roho ya kiburi ndani yako. Bwana asifiwe. Ikatae wewe. So kukataa roho ya kiburi, sio kila mtu anaweza kukataa kiburi na jeuri. Mwingine kiburi na jeuri ni sehemu ya maisha yake, na ameshajiandaa, ni mtumwa wa Ibilisi, ameshakubaliana na shetani, ameshaweka maagano na Ibilisi. Ikatae wewe binafsi roho ya jeuri na kiburi, ni roho ya kishetani, ikatae. Wapendwa, Yesu ni kielelezo kwetu kwa habari ya unyenyekevu, na yaliyoandikwa kumuhusu Yesu ni darasa tosha la unyenyekevu na matokeo ya unyenyekevu. Yesu Kristo ni kielelezo chetu katika hali nzima ya unyenyekevu, na yaliyoandikwa kumuhusu Yesu Kristo yanaonyesha unyenyekevu wa Yesu ambao sio tunatakiwa tumuige Yesu, lakini inaonyesha matokeo baada ya Yesu kunyenyekea, nini kilitokea, na wanyenyekevu kitu gani kinaweza kikawatokea wanaponyenyekea. Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Wafilipi mlango wa 2. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi mlango wa 2 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 11. Anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo, maana msibadilishe hiyo nia, msibadilishiwe hiyo nia. Muwe na nia hiyo hiyo ambayo kwanza ilikuwamo ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Yesu. Sio ndani ya kiongozi fulani, ndani ya Yesu. Sio ndani ya baba au mama, ni ndani ya Yesu. Kwa hiyo nia iliyokuwepo ndani ya Yesu tunatakiwa tuwe nayo. Maana yake Kwenye tafsiri ile Habari Njema anasema hivi, muwe na msimamo ule ule uliokuwa ndani ya Yesu. Muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Yesu Kristo. Anaposema iweni na nia hiyo hiyo, maana yake muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Yesu Kristo. Katika ile tafsiri ya Habari Njema. Wapendwa, tunapaswa kuwa na lengo au azma ya kufanya alichofanya Yesu. Kuwa na lengo au azma ya kufanya alichofanya Yesu. Kufanya Yesu. Kama unataka kuwa mnyenyekevu, azimia ndani ya moyo wako kufanya alichofanya Yesu. Tuwe na nia hiyo hiyo, tuazimie kufanya alichokifanya Yesu. Wapendwa, nia ni wazo ambalo unapanga au unakusudia kutekeleza. Dhamiria, sisi sote tunaweza kuwa wanyenyekevu na kiburi kisitajwe kwetu. Tukidhamiria, wote tunaweza kuwa wanyenyekevu na kiburi kisitajwe kwetu, kwa sababu nia ni wazo ambalo unapanga na unakusudia kutekeleza. Kwenye maneno ya Kiswahili kuna maneno ya kawaida tu. Kuna mawazo, kuna fikra, kuna nia, kuna misimamo. Zungumza hapo. Wapendwa watu wa Mungu, kuna muda itakupasa kujifanya hatuna mamlaka, kujifanya huna mamlaka ulionayo, au huna heshima uliyokuwa nayo, au hata nguvu uliyokuwa nayo, ili tu kulitimiza kusudi la Mungu hata katikati ya magumu na maumivu makali. Unyenyekevu, watu watakudharau. Unapokuwa mnyenyekevu, watu watakuona huna cheo, huna mamlaka, huna nguvu, lakini mwisho wa siku Mungu mbinguni anasema wewe umenyenyekea mbele zangu. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 katika Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema hivi. Huyu ni Yesu sasa, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ana namna ya Mungu. Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alikuwa sawa sawa na Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa ni kitu cha kujitambia kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya, sikiliza, alijifanya, tungeweza kusema kama amepretend, kama amejaribu kuigiza, alijifanya hana utukufu. Anao utukufu, ila alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Yesu angeweza kuzaliwa duniani kama mfalme mkubwa sana, watu wote wangeona na maisha yake ya kifalme, lakini alijifanya kama mtumwa. Alikuwa kama mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Hakuwa mwanadamu, ila akawa na mfano wa wanadamu, tena wanadamu wenye dhambi. Angalia mstari wa 8, mstari wa 8 anasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Ila unaweza ukapata yaliyompata Yesu. Kuna wakati utadharauliwa, kuna wakati utatemewa mate, kuna wakati utadhalilishwa, kuna wakati utasemwa mabaya, kuna wakati utachekwa, kuna wakati utakimbiwa, lakini nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nyenyekea kwa Mungu ali. Wapendwa, Yesu anapenda watu wanyenyekevu. Ndiyo maana alipoenda ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa watu wakuu, alikwa Yesu kula chakula na watu wengine wamealikwa kwenye chakula. Yesu ni mnyenyekevu, ni kielelezo cha unyenyekevu. Angalia jambo la kwanza, jambo la kwanza. Wakati Yesu amealikwa kupata chakula, wenye viburi walimvizia hata muda wa chakula. Cheki ile Luka mlango wa 14 niliyokutajia, Luka mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza. Luka 14 kuanzia mstari ule wa kwanza, ule mstari wa kwanza. Yesu amealikwa kula chakula. Yesu anajua anaenda kula chakula, na kusanyiko zima linajua Yesu anaenda kula chakula. Lakini wenye viburi ambao sio wanyenyekevu, jeuri, wao walienda kumvizia. Appetite ya Yesu ni kula chakula. Appetite ya wenye viburi na kiburi ni kumvizia Yesu. Yawezekana ofisi unayofanya kazi, yawezekana katika biashara yako, katika hicho hicho unachokifanya kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, yawezekana kati wewe kuna kitu unataka kupata kipato, lakini wako waviziao. Nikwambie tu asubuhi ya leo na mahali popote, usiogope kufanya cha kimungu hata kama utawaona waviziao mbele yako. Bwana asifiwe. Usiogope kufanya cha kimungu hata kama utaona waviziao mbele yako. Walienda kumvizia Yesu. Usiogope. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kufanya kitu cha kimungu kwa sababu, imagine, pata picha kidogo, unakaa namna hii, Unataka kufanya kitu cha kimungu afu mbele yako unaona wavizia wako hapo, wako hapo, wako hapo. Usiache kufanya cha kimungu. Jambo la pili, kimya chao au kususa kwao au kiburi chao kisikuzuie kudhihirisha matendo makuu ya Mungu wako. Kimya chao, kiburi chao, kususa kwao kusikuzuie kutimiza au kuonyesha Mungu wako ni mkuu, matendo makuu ya Mungu. Ule mstari wa pili, Luka 14 mstari wa pili mpaka mstari wa 6. Sasa cheki, Yesu yuko pale na wanajua Yesu ana uwezo wa kuponya wagonjwa, wanajua. Na wavizi hao wanajua. Na wanasema hapa tunavyomjua Yesu ataponya tu. Ngoja tuone. Alafu Yesu kwa sababu ni Mungu akawatazama mioyoni akaona wananivizia. Alafu akawauliza, jamani, leo ni siku ya Sabato. Naweza kuponya? Tunaweza kuponya hapa? Kauliza swali, majamaa wakakausha kimya. Kimya chao hakikumzuia Yesu kuponya. Bwana asifiwe. Mahali popote ulipo, dhihirisha matendo makuu ya Mungu wako, Mungu unayemwabudu. Hata kama ni wapi, dhihirisha kwenye ukoo wako, kwenye familia, katika biashara yako, watu waone matendo makuu ya Mungu wako. Bwana asifiwe. Inawezekana unafanya biashara tangu asubuhi, wanaangalia tu, hakuna hata mteja mmoja anayekuja kwako. Wewe endelea kudhihirisha tu matendo makuu ya Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, usiogope kujihuzurisha mbele za Bwana Yesu kwa kuwahofia Mafarisayo. Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope kujihuzurisha mbele za Yesu kwa kuwahofia Mafarisayo. Kumbuka hili, Mafarisayo wao huwa wanaingia kwenye makusanyiko, huwa wanakuja kwenye maisha yako kumvizia Yesu. Lakini wewe unaingia kwenye kusanyiko, unaenda mbele za Yesu Kristo, unataka Mungu akutendee jambo. Kwa hiyo wewe unaenda kuponywa, unaenda kukutana na Yesu Kristo. Usiogope kujihuzurisha mbele za Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyepesi, usiogope kufanya ibada mahali popote unapokuwa. Usiogope. Wakati tupo kwenye kongamano hili, mtumishi mmoja alitoa mfano niliupenda wa kutujenga. Akasema yeye ofisini alipo kuna ndugu mmoja, yeye kutokana na imani yake na dini yake hajatutajia dhehebu lake la moja kwa moja, lakini inapofika muda wake wa ibada, hata kama mko hapo, anatoka anaenda pembeni anapiga ibada yake, mtajijua wenyewe wakati huo. Wewe unaweza kudhihirisha, kujihudhurisha mbele za Mungu aliye hai wakati wowote. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Unaweza mkafika mkakutana hapa, duka lako ni Mkristo, duka lako ni Mkristo, duka lako ni Mkristo, ofisini pale mnafanya biashara wote, labda mnasali sehemu moja, mnaweza mkasema hii ni saa ngapi? Labda ofisini tunaingia saa 1:30, hii ni saa 12:45, hebu tuombe hapa kwa sauti. Mkashika, mnaweza kuomba kwa pamoja. Wengi wanaona aibu inapofika muda wa kumdhihirisha Mungu wao. Hata tutaombaje? Watu ni wengi hapa. Hujawahi kuona watu wengine, yani badala ya kudhihirisha Mungu wake, na mwingine anaanza kutaja mpaka miungu mingine, anaropoka vitu asivyovijua. Anafika kwenye kusanyiko kubwa, of course kule wanajua wewe ni Mkristo, kule wanajua wewe ni mtu wa Mungu, wengine wanajua unasali usharika wa Mji Mwema. Sasa unaanza kusalimia na salamu nyingine, mpaka unashangaa, hivi anajielewa anachokifanya huyu? Sasa unajua niko mbele za watu wengi sana. Wewe sio watu wengi sana, wewe ni Mkristo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama una mudu sema tu, mwambie Bwana Yesu asifiwe, amen. Unapachika na salamu nyingine nyingi ambazo ukiziangalia wala hazikufai. Ukimuuliza mtu anaona sana pale ningefanyaje? Ndio tunaenda na jamii, ni mambo ya kijamii, jamii yetu sio jamii, jamii ina mambo mengi. Utasalimia mpaka salamu nyingine ni vifungo. Kuna mwingine anafungwa kwenye salamu tu. Unajua mtu akisema Bwana Yesu asifiwe, lile ni swali. Bwana Yesu huyo asifiwe, apewe sifa. Ukisema amen manake na asifiwe. Kwa hiyo mtu yoyote akisema Bwana Yesu asifiwe, akisema amen manake amekubaliana na Yesu wetu atukuzwe. Na kila salamu ina maana yake. Bwana asifiwe. Ukiangalia jamii ya watu utasalimia mpaka lugha nyingine ambayo itakukaa kwenye kifungo cha aina fulani. Usiku wa juzi nilipata nafasi ya kukaa na mtu mmoja. Nilikuwa naye kwenye maombi, aliletwa na msharika mmoja mpaka majira saa 4-5 hivi usiku. Nilikuwa naongea naye, alafu alifungwa kwenye vitu vidogo sana, vitu vya kawaida, vya kawaida kawaida. Alifungwa tu kwenye kupanda mti, yani kupanda mgomba, kupanda, nisikilize, kupanda mgomba.
Yaani kuchukua mche wa mgomba, kuchimba shimo, kuupanda, na anaumwagilia na anaumwagilia na anaumwagilia. Alifungwa hapo tu. Kwa hiyo kumbe kipindi anapanda ule mgomba ndio amelipanda yeye lile eneo, amekaa pale. Anaumwagilia, maana yake anajiweka pale hataondoka. Alifungwa hapo. Kwa kuna vitu vidogo vidogo vinavyowafunga watu. Usiogope kumdhihirisha Yesu Kristo mahali popote kwa vitu vidogo vidogo unavyoviona vidogo, na usishiriki vitu vidogo vidogo ambavyo vingine vinaweza vikawa vifungo kwako. Biblia inasema ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Usidharau kile kidogo unachokidharau, inawezekana ndicho kimekukwamisha hapo. Wengine wamekwamia kwenye mambo madogo, wamefungwa kwenye vitu vikubwa kupitia vitu vidogo. Kuna wengine wamefungwa tu kwa sababu walimsalimia mtu, alimpa mkono. Kuna mwingine alifungwa kwa sababu alitazamana macho kwa macho na mtu. Nakumbuka wakati fulani nikiwa nafanya huduma ya maombi na maombezi, Mungu alinizuia kumgusa mtu mmoja. Kwa hiyo nikawa nafanya ile huduma ya maombi na maombezi, wanakuja mbele siwagusi, wanakuja mbele siwagusi, siwagusi. Na wahudumu wanakuja wanakuambia, mchungaji, mtumishi, wawekee mikono. So, no, no, no. Siwezi kuweka kwa sababu unaniambia niweke. Siweki mikono kwa utaratibu. Naweka mikono Mungu akisema niweke. Kwa hiyo sikuweka mikono. Tukakaa siku nyingine, wakati wanakemea pepo mahali, akasema, hey, yani nyinyi mna bahati. Yule mhubiri wenu angetugusa siku ile, ndio tulikuja na vya kwetu, tungevuruga kila kitu. Kwa tulivizia atuguse tu, tunajua mmeomba vya kuomba, kwa tulikuja, ilikuwa atuguse tu. Hakusikia tulichokiongea huku, tulichobishana, lakini mambo madogo madogo yanawafunga watu wengi. Ndio maana usifuate mkumbo. Unaweza kufuata mkumbo kwenye mambo madogo madogo, kwenye mikumbo tunayoifuata sometimes tunafungwa huko. Tunafungwa kwenye mambo madogo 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 madogo. Kuna wengine wamekuwa mpaka addicted na picha za uchi, picha za ngono, video za ngono, wamefungwa huko. Ziko ndoa nyingine zinafarakana kwa sababu wameendekeza, ni kitu wanakiona ni kidogo. Na wengine unakuta mke na mume ndio wanaangalia kwa pamoja ndani na wamefungwa hapo, hawajui. Wamefungiwa hapo. Ni vitu vidogo vidogo. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Usiogope kumdhihirisha Yesu wako mahali popote pale. Mdhihirishe Yesu wako kwenye kukubali kubali, kwenye kukataa kataa, kwa ajili ya Yesu Kristo. Wala usiseme watanionaje, angalia Yesu atakuonaje. Hii tabia kusema watanionaje, ndio maana utashirikishwa vitu vya hofu, vitu vya ajabu. Utashirikishwa mpaka matambiko. Kuna watu mnaenda kutambika kabisa kwenye familia zenu. Kuna matambiko ya kiukoo. Unasema sasa hivi mimi ni Mkristo, siendi kutambika, sadaka yangu hiyo nendeni. Sikiliza, hii hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo utakapokuwa. Ulipopeleka ile sadaka kwenye yale makaburi, roho yako, nafsi yako, moyo wako uko kule. Ndio maana unakaa mahali unaona kuna vitu ni vigumu katika ulimwengu wa roho, upendi vitu vya kimungu, ni kwa sababu ibada unazo ibada mbili mbili. Una ibada ya mji mwema, lakini una ibada ya makaburini kule kijijini. Una ibada ya mji mwema, una ibada nyingine iko pale Nigeria kwa mtu mmoja anayetumia mapepo, na umekuwa very concentrated, una concentrate na hivyo vitu tu. Unasema ni ibada ya kawaida tu, Mungu wetu ni mmoja tu, Mungu wetu. Sikiliza, kuna watu wanafungwa kwenye mambo madogo madogo, ni madogo madogo. Usiogope kumdhihirisha Yesu wako hata katika mambo madogo madogo. Bwana asifiwe. Ni heri watu wa kusifu kuliko kujisifu. Ni heri watu wakuambie toka nyuma uje viti vya mbele kuliko kuambiwa toka viti vya mbele upishe mtu aje uende ukakae nyuma. Naomba nirudie unielewe. Ni heri watu wa kusifu kuliko kujisifu. Ni heri kuambiwa toka nyuma uje viti vya mbele kuliko kuambiwa toka viti vya mbele upishe mtu na wewe ukakae viti vya nyuma. Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, sitaki niwahamishe kwenye viti vya mbele vinavyoonekana kwenye macho ya damu na nyama. Kuna wengine hawakalii viti vya mbele vya namna hii, lakini rohoni wanajiketisha kwenye viti vya mbele. Alafu kuna wakati Yesu atakwambia toka kiti cha mbele njoo kiti cha nyuma, maana hicho kina mwenyewe. Maana mfumo ulioko sasa hivi, mtu mmoja alisema hivi, mfumo ulioko sasa hivi wenye viburi na majeuri wameamua kubadilisha mifumo. Anaweza asijitokeze mbele mkamuona yuko mbele, yeye huwa anakaa nyuma, lakini ndio mwenye kiburi na jeuri. Mambo ya serikalini, anaweza akapita kule serikalini akakaa nyuma, mkaona watu wanaandamana na kuandamana, mkapiga vijana wanaoandamana, lakini lazima tutafute hivi hawa vijana wameandamana Akili zao au kuna kitu fulani unacheki, unaweza ukaja kutafiti ukagundua kuna mtu mmoja amekaa mahali fulani, wamebadilisha mifumo. Mungu akusaidie. Heshima ya mnyenyekevu ipo pale pale tu, maana Mungu mwenyewe humheshimisha pasipo kuhitaji kibali au kikao cha yoyote. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari. Mungu atakuheshimisha. Hahitaji kikao na mtu, hahitaji kibali cha mtu. Mungu atakuinua siku moja katika jina la Yesu. Nyenyekea kwa Yesu wakati unakuja, watakapopiga goti kukiri kwa ndimi zao ukuu aliokuvika Mungu mwenyewe. Naomba nirudie hapo. Nyenyekea kwa Yesu wakati unakuja, watakapopiga goti kukiri kwa ndimi zao ukuu aliyokuvika Mungu mwenyewe. Luka mlango wa 14 mstari wa 11 anasema ajidhilie, yani anayejishusha Mungu atamuinua, anayejiinua Mungu atamshusha. Ile wa Filipi mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka 11, wa Filipi 2, wa Filipi 2 9 mpaka 11 anaweka wazi kabisa, naye Mungu alimuadhimisha mno. Ile wa Filipi mlango wa 2 9 mpaka 11, Mungu alimuadhimisha mno, yani Yesu Kristo akapewa jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, vitu vya duniani na vya mbinguni, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nyenyekea, saa inakuja ambayo Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tuna mifano mingi ambayo watu Mungu aliwainua. Tuna mifano mingi. Nilifanya kazi mahali fulani. Wakati niko pale, kuna ndugu mmoja alikuwa mnyenyekevu sana. Ni mnyenyekevu mpaka watu sasa wanachoka, wanachoshwa na unyenyekevu wake. Ni mnyenyekevu mpaka watu wanamfuata, wanasema hivi, wewe ni mkubwa bwana, ni mkubwa. Yeye huwa anaangalia mazingira. Labda niseme kwa lugha hii utanielewa, labda ni lugha nyepesi. Nilifanya kazi kwenye kambi moja ya jeshi na tulikuwa kuna kanisa. Wakati tuko pale, kuna mtu mmoja alikuwa ni mkuu wa kikosi. Yule mkuu wa kikosi, ukiacha tu ule unyenyekevu anaoonyesha watu sehemu nyingine, lakini alikuwa akija kanisani. Sikiliza, ni mkuu wa kikosi, ana cheo kikubwa jeshini. Alikuwa akiingia kanisani, kwanza ni mzee wa kanisa, amekubali uzee wa kanisa wakati ni mkuu wa kikosi. Alikuwa akija ibadani, kufika kwake ibadani, yani unakuta ibada ilikuwa inaanza saa 4, yeye anafika kila siku, itakuwa kasoro dakika 15 au 20, anakuja anapaki gari yake pale pembeni, anasubiri muda. Ikifika kasoro dakika 5 kama ni zamu yake ya uzee wa kanisa, anakuja anasogea kwenye mlango wa ofisi ya mchungaji. Haingii, anasubiri mchungaji umwambie ingia. Ukimwambia ingia, ataingia pale. Na anatumika na wengine ni ma private, yani hawana vyeo kule jeshini, anatumika nao ni wazee wa kanisa. Siku moja muda wa matangazo, yakasomwa matangazo. Sasa yule askari alivyoona vile, akaona kuna mkubwa wake, akasema hivi, huku mbele madhabahuni kuna mchungaji. Akasema hivi, samani mkuu, kama una neno lolote. Unajua aliinuka kwenye kambi ya jeshi, ndio mkubwa wetu kote pale. Akainuka akasema hivi, naomba niwaambie mkubwa wetu hapa ni mchungaji. Kipindi hicho ni kadogodogo mimi. Mimi mwenyewe natetemeka, niko ndani ya kambi ya jeshi. Yule ni mkubwa. Mkubwa hapa kanisani, mkubwa wetu ni baba mchungaji. Hakuna ukuu ndani, ni baba mchungaji. Tukitoka nje, nilimwangalia yule mzee, sikuwahi kusikia kauli za namna ile. Tulipotoka nje, nikamwambia mkuu, kwa nini umefanya hivyo? Akasema ndio. Ndio. Na wewe mchungaji ujue ukiwa kanisani Yesu ni mkubwa kuliko wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, yule mzee haikuchukua muda, alipanda vyeo mfululizo. Kapanda cheo, kapanda cheo, kapanda cheo. Akapandishwa cheo, akaenda kuwa mpaka balozi mahali fulani. Akaenda kuwa balozi, akapanda cheo, alifikia mpaka kuwa major general. Akapanda kile cheo pale, akatoka, sitaje vyeo vyake vingine serikalini huko, akatoka mpaka sasa hivi yuko mahali fulani. Na hata ukienda nyumbani kwake ni mnyenyekevu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, kuna wakati Mungu atakukweza kwa wakati wake. Wewe nyenyekea. Nyenyekea. Sio pale nyumbani kwa sababu wewe ndio baba, ukiingia tu, wewe mke wangu, mimi ndio mwanaume humu ndani. Kwani nani asiyejua? Mke si anajua kwamba wewe ni mume? Anajua. Anajua wewe ndio mume. Ni watoto, mimi ndio baba yenu, ndio baba. Wanajua. Wewe nyenyekea. Bwana asifiwe. Mungu atakukweza kwa wakati wake. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Watu wataona matendo makuu. Heshima ya mnyenyekevu ipo, nimesema. Na Mungu anaweza akakuinua. Usihofu, usiwe na shaka, Narudia tena, usihofu, usiwe na shaka. Mungu tumwabuduye katika Yesu Kristo, mkono wake ni hodari. Tuendelee kujinyenyekesha mkononi mwake, naye atatukweza kwa wakati wake. Amen. Watu wa Mungu, kama una nguvu ya kusimama, naomba tusimame tuweze kuomba. Nimesema unyenyekevu ni roho, unyenyekevu ni tunda la roho, kiburi pia ni roho kutoka kwa shetani. Mwambie Mungu, naomba unisaidie kunyenyekea, niwezeshe kuwa mnyenyekevu. Yawezekana ukajiona ni mnyenyekevu, kumbe ndani yako kuna kiburi na jeuri. Yawezekana watu wakakuona ni mnyenyekevu, kumbe una kiburi na jeuri. Au yawezekana watu wakahesabu ni mnyenyekevu, kumbe ndio mwenye kiburi na jeuri. Mwambie Mungu, nifundishe kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Mwambie Mungu, naomba unisaidie kuyatenda mapenzi yako. Twende mbele za uso wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umetutaka sisi watoto wako tunyenyekee chini ya mkono wako ulio hodari. Mungu, chini ya mkono wako ulio hodari unaweza kutukweza kwa wakati wako. Mungu, tusaidie kunyenyekea watoto wako. Kanisa lijifunze unyenyekevu. Yesu Kristo amesema tuwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani yako Yesu Kristo. Tusaidie, nisaidie mimi, msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, msaidie kijana wa kike, msaidie kijana wa kiume, msaidie kiongozi, wasaidie wako wengine. Mungu atatufuatilia kwa njia ya mitandao. Wengine inawezekana ni viongozi katika serikali au maeneo yao ya kazi ya biashara. Mungu ape unyenyekevu we Bwana, tupe kunyenyekeana katika jina la Yesu. Tupe kunyenyekea chini ya mkono wako Mungu ulio hodari. Tujue mahali gani Mungu pa kutangulia sisi na mahali gani pa kuwatanguliza wengine. Tupe kuyatenda yaliyo makusudi na mapenzi yako katika jina la Yesu. Yesu, tunajinyenyekesha leo chini ya mkono wako ulio hodari, na si Mungu tunaamini kabisa utatukweza kwa wakati wako katika jina la Yesu. Amen.